Kuhusiana na ile mada ama lile swali ambalo tulilijibu katika vipindi vilivyopita kuhusiana na swala zima la kupeana mikono. Je, kwa mke ambaye ameolewa au la mume ambaye amemuoa mke, ni watu gani na gani ambao huruhusiwa yeye kuwapa mikono kwa upande wa ukweni, ikiwa mama mkwe anaruhusiwa kumpa mkono kwa kumsalimia na asimuondoshe udhu na kisheria, na nani na nani wengine?
Bismillahi rahmani rahim. Almusafahatu laha dhawabituha shar'iyya. Kupeana mikono ni swala ambalo lina vidhibiti au lina mipaka maalumu kisheria. Alislamu naha an musafahati ajnabiyatin au ajnabiyatin ajnabiyan. Uislamu umekataza kupeana mikono baina waliokuwa wanafaa kuoana kisheria. Mwanamme kumpa mkono mwanamke ambaye anafaa kumwoa kisheria haifai, na pia kinyume chake pia kwa mwanamke kumpa mkono mwanamme ambaye anafaa kumwoa kisheria hairuhusiki kisheria, imekatazwa. Amma min haythu almusahara, ama kwa upande wa ukwe, upande wa mume kwa upande kwa ule ukweni kwake, au mwanamke kwa ukweni upande wa mumewe, sheria katika hilo ina kanuni moja. Fakullu man tahrumu au yahrumu azawaju bainahuma hurmatan muabbadatan fa innahu mahramun tajuzu musafahatuhu. Kanuni ni kwamba kila yule ambaye inaharamika kuoana baina yao kisheria uharamu wa milele, basi huyo wanafaa kupeana mikono. Mfano, mume ana mke na ule mke ana mama yake. Kwa hivyo mama wa mke kwa huyu mume haitofaa yeye kumuoa maisha yake, hata akimwacha mkewe ambaye mtoto yule mama akimwacha kwa miaka mingapi, itakuwa bado uharamu ule uko pale pale, maisha yake hataweza kuja kumuoa kama vile ilivyokuwa hawezi kumuoa mama yake ambaye kamzaa yeye mwenyewe. Kwa hivyo kila mwanamke ambaye kisheria kuna uharamu wa kudumu wa milele kutoweza kuoana kisheria, basi huyo inafaa kupeana mikono. Kama vile mama wa mke ni haramu kumuoa kisheria hata ikipita miaka mingi. Na pia kwa kinyume chake vile pia upande wa mke kumpa mkono baba mumewe pia kisheria inaruhusika, kwa sababu yule baba wa mke, baba mume, itakuwa kwake yeye ni haramu kumuoa mke aliyekuwa mwanaye, hata yapite maisha yao miaka mingi, haitofaa kupeana mikono, haitofaa kuoana. Kwa hivyo hao inafaa kupeana mikono kwa lugha iliyokuwa ya mukhtasar. Ama waliokuwa wanaharamika kuoana kwa muda maalumu tu au kwa sababu maalumu tu, kwa sababu maalumu ikipita ile inawezekana kuoana, ile inakuwa haifai kupeana mikono. Mfano dada wa mke, dada wa mke ni shemeji yule mwanamume, ni haramu kumuoa wakati ule ana mke ambaye dada yake katika uhai wake. Ama akitokezea kumwacha, mwacho wa kisheria akawezeka dada yake ya kuachika, inafaa kuja kumposa dada wa mkewe na kamuoa. Kwa hivyo dada wa mke, yani shemeji, haifai kupeana naye mkono, japokuwa uharamu wake upo, lakini wa muda, kwamba akiachika huyu inawezekana kumuoa yule. Kwa hivyo inakuwa haifai kumpa mkono kwa kuwa yeye ni ajnabia kwa upande wake.
Ami.
Ammi vile vile, taban ammi kumpa mkono mtoto wa ndugu yake. Mathalan, mtu ana ndugu yake ambaye huyu mtu ana mtoto wa kike. Kwa hivyo ammi kumpa mkono haidhuru kitu, kwa sababu ammi hawezi kumuoa mtoto wa ndugu yake katika maisha yake. Au pia mtoto mfano kumpa mkono halo yake, halo make ndugu wa mama yake, haiwezekani, haitengui udhu manake, wala haiharamiki, kwa sababu yule ni haramu kumuoa kisheria, uharamu ambao ni wa kudumu. Wallahu ta'ala alam.